Nilikuwa naiomba serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto waweke katika vipaumbele vyao namna gani wanakabiliana na madanguro ambayo sasa hivi yanaendelea kushamiri kila uchwao. Madanguro yanaongezeka na vitu vingine ambavyo vinashawishi ngono zembe vimekuwa vikiongezeka katika jamii ya Watanzania tukiiga utamaduni wa kigeni. Sasa hivi kwenye mahoteli watu wanakwenda kufanya massage na massage nyingine tena za mwili mzima, massage za mwili mzima, na wanaofanya massage mnawajua, wengine wanateremka mpaka kwenye maeneo ambayo hayastahili. Sasa sijui hizo ni massage ama ni ushawishi wa ngono zembe. Ni mambo ambayo naomba kama meya na pengine kupitia baraza hili la madiwani, wizara iviangalie. Tunaiga utamaduni wa kigeni ambao pia unakuja kuchochea mambo ambayo hayafai katika jamii ya Kitanzania. Leo tukizungumza hapo Mwananyamala tu Minazini, kwenye kata hiyo ya Makumbusho, madanguro yameshafikia 150. Madanguro yaliyopo yamefikia 150. Kwamba watu wenye nyumba zao, mtu anaamua kukata nyumba ile kwenye vyumba vile vidogo vidogo vinawekwa mlango mbele na nyuma, kwamba buyu akiingilia mlango huu anatokea mlango huu. Kwa hiyo mwenye nyumba anaona anapata faida zaidi kuliko kitu kingine chochote. Hizo zinakuwa kama sasa ni guest bubu. Ukienda Msasani ni hivyo hivyo. Hatujui kwenye maeneo mengine, wilaya nyingine, labda Ilala, Ubungo, Temeke, Kigamboni, nako hali iko namna gani. Kwa hiyo hali inaendelea kuwa mbaya. Sasa kinachosikitisha ni kwamba polisi wanahangaika na watu waliopo barabarani. Wanapita barabarani, wanawakusanya wale wadada ambao wanajiuza, wanawakamata, wanawashtaki kama wazembe na uzuraji. Lakini wanasahau kwamba sasa huku watu wameshabadilisha nyumba zao, sasa ni madanguro na yanafanya biashara. Na ukisema unadhibiti, unakutana na vikwazo vya aina mbalimbali, kwa sababu hawa watu wamefika mahala sasa wanachanga pesa, wanaonga mamlaka mbalimbali ili wasiweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Tandale kumeharibika na kunaendelea kuharibika, uwanja wa Fisi, Mwananyamala kunaendelea kuharibika, Msasani kunaendelea kuharibika. Hiyo ni katika wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, nawe upo hapa, hebu lichukueni ili mlizungumze kama ajenda ya kitaifa. Sisi tunaweza tunayo madanguro hayo ya Uswahilini, lakini yaliyopo kwenye hizo saluni nyingine hatuwezi huko nako tukaingia. Kila hoteli sasa hivi inafungua hiyo sehemu ya massage, lakini yanayofanyika humo hayafai, hayajengi, yanaendelea kumomonyoa maadili ya mwanamama na vijana wa Kitanzania. Kwa hiyo na watu kamati ya ukimwi, na mimi niwashukuru. Wakati mwingine mnapambana, unasema sasa tutafanyaje? Danguro lipo, lilikuwa wakati huo lina vibanda 30, sasa lina vibanda 150. Watu wanakufa, unapeleka mashine za kondom, na utafiti unaonyesha kondom wanazitumia vizuri, kwa maana watumiaji wapo. La watumiaji wangekuwa hawapo, hizo kondom zingekuwa haziishi. Kwa hiyo nilitaka niliseme hilo kama moja liwe la azimio letu la kuiomba serikali ichukue hatua. Tusikae tu tukanyamaza, vinginevyo tumeshindwa kuchukua hatua, basi ndio kama ile hoja iliyosemwa na mheshimiwa diwani pale Lioto, basi serikali iangalie utaratibu wa kui legalize, kuihalalisha hiyo biashara basi, na wale ambao wanafanya hiyo biashara wasajiliwe ili na afya zao zijulikane. Vinginevyo tutasema tunapambana na kasi ya maambukizi ya ukimwi, lakini kumbe kueneza ukimwi kunaendelea kama kawaida. Wizara ya Maendeleo ya Jamii ifunguke, isiangalie tu, isijikite kwenye eneo moja la ukatili dhidi ya mtoto.
Nimeona madiwani mara nyingi wa viti maalum wakizungumzia ukatili dhidi ya mtoto, lakini sasa hivi kuna ukatili dhidi ya mwanadamu. Nimezungumzia swala la madanguro kwa uzito. Tunapiga kelele kwa sababu madanguro tunayoyazungumza yapo katika makazi wanayoishi watu. Mkienda Msasani, madanguro yamezungukwa na nyumba za watu. Mkienda hapo Mwananyamala kwenye eneo la makumbusho, madanguro yamezungukwa na nyumba za watu. Watoto wetu wanaishi katika nyumba hizo. Inaleta ukakasi na inaleta masikitiko makubwa katika jamii. Watoto wetu wanapoona mtu anaingia na kutoka na miguno mingine ya mchana kweupe na jua kali, ni kitu ambacho si vizuri. Haya mambo yanafanyika katika maeneo ambayo ni squatter. Dirisha la nyumba hii limeegemea ukuta wa chumba cha mtu mwingine. Kwa hiyo chochote kinachofanyika hapa, huyu huku anasikia, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni, iwe usiku. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapozungumza unaweza kaona kama ni hadithi ya kuchekesha, lakini ni jambo ambalo halitengenezi maadili. Sisi wenye watoto wakati mwingine tunaishi kwa tahadhari, tunapata wasiwasi. Ndio maana mambo yanayofanywa na watoto wadogo sasa hivi inawezekana watu wazima wasiweze kuyafanya. Watoto wanajua mambo mazito na makubwa ambayo mtu mzima wa umri wa mama yangu pale mambo hayo hakuyajua na wala hakuyapitia. Lakini unajiuliza wamejifunza wapi? Wamejifunza katika jamii hii. Yanayofanyika huko hayafai. Kwa hiyo serikali lazima ijipambanue, na tunapotaka kuchukua hatua wakati mwingine tusione huruma. Twende kwa dhati kabisa, tuseme tunachukua hatua. Wanawake wamekuwa wakilalamika, mama zetu, kwamba tunadhalilishwa, tunadhalilishwa. Lakini yanayofanyika huko wakati mwingine ni mwanamke amekubali kujidhalilisha yeye mwenyewe. Zipo shughuli nyingi sana za kufanya, za kumfanya mtu apate kipato. Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni tunatoa hela za kukopesha vikundi vya vijana, kina mama na watu wenye ulemavu. Kila robo, kila miezi minne tunatoa pesa. Haingii akilini baadhi ya kina mama badala ya kuingia kwenye shughuli za mikopo kuja kufanya biashara za ujasiriamali na fedha zipo, wang'ang'ane na biashara za kumomonyoa maadili katika taifa letu. Hili lazima tufike mahala tuseme sasa basi. Wizara ituunge mkono, sisi tumejitahidi kuchukua hatua, lakini hatua unapochukua peke yako bila kuungwa mkono haileti mantiki. Na ili kulithibitisha hilo, nimkaribishe Mheshimiwa Dorothy Gwajima aje tumpeleke akaone. Asione tu ukatili wa watoto, aje akaone ukatili ambao pengine kina mama wanakubali kufanyiwa na wanaitumia hiyo kama ndiyo njia ya kuendesha maisha yao ya kila siku. Afya zao zinakuwaje huko mbele ya safari? Lakini kizazi chetu, wale kina mama wana watoto, wamezaa watoto na watoto wengine wamewazaa katika utaratibu huo huo, mtoto hajulikani babake nani. Kwa hiyo siku zote tutakuwa tunazungumza huyu ni mtoto wa serikali. Ikishafika siku ya kuanza shule, mtoto huyu anakuwa ni wa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, anakuwa ni mtoto wa diwani, anakuwa ni mtoto wa mbunge. Kwa hiyo kila siku tutakuwa tunahangaika kupokea mzigo wa watoto ambao mwisho wa siku ili taifa linaweza likasambaratika. Tukakaa na watoto wengi, tukawa na vijana wengi ambao hawana mbele wala nyuma. Sasa ili tudhibiti hayo, ni lazima twende tukadhibiti pale ambapo mambo haya yanafanyika.